Naam, ni wakati wa himizo la siku ya leo, na fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, ukipenda Genesis, kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 18, tusome mstari wake wa 9, 10 kuendelea hadi 14. Biblia yangu inasema hivi, Genesis chapter 18 verse 9 to verse 14. Mwanzo 18 mstari wake wa 9 hadi mstari wake wa 14. Biblia inasema wale wageni wakamuuliza, mkeo Sara yu wapi? Abrahamu akawajibu, yumo hemani. Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Sara alikuwa huko nyuma mlangoni mwa hema akisikiliza. Abrahamu na Sara walikuwa wakongwe, naye Sara mambo ya kawaida ya wanawake yalikuwa yamekoma kitambo. Kwa hiyo Sara alicheka kimoyomoyo, akisema, mimi ni mzee na mme wangu hali kadhalika. Je, nikiwa mzee hivi nitaweza kufurahi na kupata watoto? Ni swali alijiuliza. Mstari wa 13. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza Abrahamu, kwa nini Sara mkeo amecheka na kujiuliza kama kweli itawezekana apate mtoto akiwa mzee? Je, kuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Tupata kuendelea pale kuhusiana na hadithi hiyo, lakini jambo ambalo naangalia tu natambua pale kuna mambo mengi, lakini niruhusu tuangazie swala moja pale ama jambo moja kwa ajili ya muda, kwamba twamuona Sara mwenyewe anasema kwamba mambo hayo ya kuwa mke na mme, kutamani kupata mtoto, yalikuwa wametamani mpaka ikaisha. And of course imeisha pia na miaka, kwa sababu hawakuwa watoto, walikuwa watu ambao ni wakongwe, wamekaa, wana miaka. Kwa hivyo basi walikuwa wamesha give up, wamejua kwamba that is not our portion. You know, hiyo ni Mungu alikusudia iwe hivyo, kwa hivyo ache kae. Wamekubaliana na hali. Na asubuhi ya leo nahisi kuzungumza na mtu ambaye tayari umekubaliana na hali yako. Umefika mahali umeona mimi ni kama sitawahi olewa. Miaka niliyo nayo sifikiri kuolewa tena. Naongea na mtu ambaye asubuhi ya leo amefika mahali anasema mimi sifikiri kuajiriwa unless ning'ang'ane tu nifanye ukulima, nibambanye tu hapa na pale, lakini kuajiriwa no. Naongea na mtu ambaye anasema promotion sidhani kama naweza ipata kwa sababu miaka nilionayo, kazi ambayo nimefanya, muda ambao nimeufanya, sioni kama naweza pata promotion. Naongea na mtu ambaye umefika mahali, yani umekubaliana na hali vile ilivyo, na kweli ukiangalia signs zote zaonyesha kwamba there is nothing that can happen beyond kile ambacho unafikiria. There is nothing that can happen kile ambacho ulitamani kitambo. Kuna kule kuwazia, ulikuwa unawazia, unaona pahali nimefika, I don't think it is possible. Naongea na mtu ambaye anasema Victor, nilikuwa napenda mpira kweli, nikatamani nicheze kwa Harambee Stars, nikatamani nicheze kimataifa, lakini napoangalia miaka, maana nakumbuka wale wachezaji wa kimataifa huwa wanaanza wakiwa watoto. Mimi pahali ambapo naona nimefika, nafikiria hayo matumaini hayapo tena. Naongea na mtu ambaye yani mifano ni nyingi tu. Mtu ambaye uko pale unasema mimi nilikuwa nijenge, angalia sasa nimefika retirement age na sijajenga, unless tu niende kale kasimba nimejenga kule ushago, niende tu nikubali tu nikae pale, nisitafute shamba na kujenga, lakini nilikuwa natamani nitafute mahala nikuwe na compound yangu, lakini miaka ndio hiyo. Kwa hivyo unafika mahali unasema nakubaliana na hali yangu kwamba maybe Mungu alikusudia iwe hivyo. Naongea na mtu ambaye tayari umejikubali, unasema maybe Mungu alikusudia nisipate mtoto. Nimekaa nimefika menopause ndio huyo. Maybe Mungu alikusudia. Kwa hivyo unaposema maybe ni kama umeanza kujikubali vile ilivyo. Labda ulipata ajali, umetritiwa, hujapona kabisa, bado unatembea, umelemaa upande mmoja. Unasema maybe I'm meant to be that way kwa sababu nimekaa hospitali muda mrefu. Huenda Mungu alikusudia niishi nikiwa mlemavu hivyo. Huenda Mungu alikusudia nikae jinsi nilivyo. Naongea na mtu ambaye amefika mahali ushajikubali, unaona kwamba there is nothing that can be done. Madaktari wamejaribu wote wawezavyo, anakuambia hii, learn to stay with it. You know, the way tunaambiwa hapa nchini Kenya kwamba corona vile ilivyo tujifunze kaa nayo because it is here to stay. Lakini wacha nikwambie, unaweza ukakubali, ni madaktari wamesema, matabibu, maprofessionals wamesema, lakini kuna ripoti nyingine ambayo ni ya Mungu. Maana tunapoangalia Sara pale, alikuwa amefika mahala ambapo anaona amefika mwisho. Ukisoma mstari wa mwisho wa 14, Biblia inasema kwamba akaulizwa pale, je, of course tukianzia 13 hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza Abraham, kwa nini Sara amecheka na kujiuliza kama kweli itawezekana apate mtoto akiwa mzee? Ni vivyo hivyo labda wewe ambaye unanitizama, wewe ambaye unanisikiliza unaniuliza, ai Victor, mimi pahala nimefika hii kabisa, ukiangalia tu ukireason na mimi vizuri, it is impossible. Unaniambia hivyo, lakini labda umecheka, labda umesema kama Sara tu. Lakini mstari wa 14 wasema hivi, je, kuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Je, kunalo? Hakika hakuna. Na ndipo basi akamalizia kwa kusema hivi, nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Si mtoto tu, mtoto wa kiume. Wa. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Labda ni madaktari wamekatisha tamaa, wamesema kwamba hii wewe utameza dawa za kupunguza tu makali, hutawahi pona. Mungu hakuna asiloliweza, ana uwezo wa kubadilisha. Kwa hivyo jambo ambalo la kukumba, labda uko pale unaniambia Victor, mimi hivi na vile. Mungu ana uwezo wote, likabidhi tu kwake, atakutenda wema. Na asubuhi ya leo nahisi nikwambie kwamba Mungu amenituma na ujumbe huu kwamba anaenda kukutendea suluhisho ambalo umetamani kwa muda mrefu halijakuja. Mungu anaenda kutendea. Amini pamoja na mimi kwamba Mungu anaenda kutendea, anaenda kubadilisha hali, anaenda kupa mume, anaenda kupa mke, anaenda kupa watoto, anaenda kupa promotion, anaenda kupa pesa, anaenda kupa, yani unainuliwa to another level, anaenda kupa nyumba ya kwako, anaenda kusaidia ujenge. Umekuwa ukijenga. Nilisikia mmoja akisema, kuna mmoja alikuwa anatoa ushuhuda Jumapili ambayo imepita, akisema kwamba kwao kuna nyumba ambayo amekuwa akijenga, na wamejenga hiyo nyumba watu, of course watu wako related na yeye, wamejenga hiyo nyumba since 1986, mpaka anaanza kuuliza, je, since 1986 mpaka 2000 and, akaulizana hiyo ni shrine ama maana haijakamilika, mpaka anashindwa. Lakini of course ni kazi ya shetani imeingilia kati. Lakini je, kuna jambo lolote ambalo Mungu haliwezi? Linalomshinda Mungu hamna. Kwa hivyo basi, na tunapoongea hivi, nyumba ya huyo walianza nyumba nyingine mpya na sasa hivi inakamilika, wanafanya finishing. Kwa nini? Kwa sababu walitambua kwamba kumbe kulikuwa na kazi, nguvu za kishetani ndani. Nawe pia popote pale ulipo, sijui kama ni nguvu za kishetani, sijui kama ni mazingaumbwe, sijui kama ni kwa familia yenu hivyo ndio mlivyo, mtu akiolewa lazima atoke kwa ndoa. Hakuna linalomshinda Mungu. Mungu ana uwezo wa kusuluhisha. Popote pale ulipo, amini pamoja nami kwamba Bwana anaenda kutenda jambo, unaenda kuona matokeo yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila malango ya kuzimu yameshindwa, nguvu zote za giza, ufungwa wote wa kifamilia wa mababu zetu umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Nikitamka baraka za Mungu juu yako kwa jina la Yesu Kristo, yote ni sawa na Yesu. Usikate tamaa. Je, kuna lolote ambalo lamshinda Mungu? Hamna. Mungu anaenda kukupa suluhisho. Usikunjamane na kujihurumia. Bwana anakupa suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru maana ushatenda kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema. Bila shaka iwapo ujumbe umekubariki pia nawe, make sure umeenda pale. Kwa wale ambao wanasikiza redio, enda pale kwenye mtandao wa YouTube, tafuta tu kwenye simu, laptop na kadhalika, tafuta YouTube, then kwa YouTube unatafuta Victor Mandala Himizo, utapata himizo kadha wa kadha. Chini ya himizo mojawapo tu kuna neno subscribe, click subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kisha sign in, make sure moja kwa moja baada ya kusign in, kando yake kuna notification bell, kaalama hivi ka kengele, pia click tu. Wakisema subscribe, una click kwa hiyo subscribe, then sign in na sign in na Gmail account, alafu notification bell. Usipoulizwa sign in, inamaanisha Gmail account yako kwa hiyo laptop ama gadget iko active, kwa hivyo haina shida. Then na click the notification bell. Bila shaka hiyo ni kujuza kwamba wakati ambapo tuna upload himizo lingine, tunakutumia mtandao wa YouTube unakutumia direct email kwako ili uweze kujua, na inakutumia mpaka na link ya kile ambacho tumeweka pale. Kwa hivyo hutakuwa na kazi nyingi ya kusearch kwa ajili ya kupata himizo lolote au chochote kile ambacho tumeupload pale. Alafu baada ya pale una copy hiyo link pia, ili basi uzidi kutia wenzako moyo. Unaweza kutumia mtu kwa WhatsApp yake ama kwa page ama wherever, ili tuzidi kusambaza injili hii. Mungu akutende wema. Make sure umeshare. Na wale ambao kwenye YouTube, chini ya video hii kuna neno subscribe, click, sign in na Gmail account yako akikuuliza, then click the notification bell, na bila shaka utakuwa tumekuwa marafiki. Tuzidi kusemezana kwenye YouTube pale, tuzidi kuwa baraka mmoja na mwingine. Tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na katika yote Mungu anaenda kutendea jambo. Victor Mandala hapa kwenye Himizo. Shalom and God bless you. Amen. Amen. I love you all. Make sure umesubscribe.
Hossana Macheo na Victor Mandala.
Make sure umesubscribe pale hapa chini tu, click to your subscribe, then share ujumbe, tuzidi kuwa baraka mmoja kwa mwingine. Nawapenda sana. God bless you. Subscribe, subscribe, then share. Au sio? Ni Victor Mandala ndugu yako hapa, nawapenda sana. Amen.